Msanii wa muziki wa Bongo Flava Rich Mavoko ameachia ngoma yake inaitwa Wosia. Ni wimbo wa maadhi ya Singeli, ambapo Rich Mavoko anazungumza ule wosia ambao alipatiwa na mzazi wake aliyetangulia mbele ya haki. Sasa anazungumza vitu tofauti tofauti ambavyo ameambiwa vifanye ama vitu ambavyo alihusiwa kwa namna moja ama nyingine aviepuke. Sasa hivi anafanya media tour na ameenda East Africa pale kwenye kipindi cha Planet Bongo, amezungumza vitu tofauti tofauti, na kitu ambacho kina trend sasa hivi ni yeye kusema kwamba alimkanda Sallam SK, kwa sababu tunajua kwamba Rich Mavoko miaka iliyopita alikuwa kwenye lebo WCB Wasafi, akafanya kazi tofauti tofauti kama vile Kokoro akiwa na Diamond Platnumz, lakini pia alifanya kazi na Pato Ranking akiwa pale pale WCB Wasafi. Sasa wakati anaondoka, maneno yalikuwa ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, vitu vilikuwa ni vingi sana, mixer kupelekana BASATA kama utakumbuka. Sasa anasema Sallam SK alimzingua mama yake, alimletea miyeyusho mama yake, kitendo ambacho yeye hakukipenda. Kuna lugha ambazo alizungumza hazikuwa nzuri. Baadaye mama yake mzazi alikuja kumwambia, kwa hiyo alichokifanya yeye aliamua kumtafuta na vitu kama hivyo na akamkanda. Tukizungumzia kumkanda kwa lugha ya mtaani sisi ni kumpiga. Kwa hiyo anasema alimkanda Sallam SK, alimzingua mama yake. Sasa msikilize hapa mwenyewe Rich Mavoko akizungumza na credit za nguvu kabisa kwa East Africa Radio kwenye kipindi cha Planet Bongo. Mimi ni Sadi TZ, hii ni Simulizi na Sauti.
Ila kuna mtu nilimkanda kwa sababu alileta miayusho, nilimkanda na anajua miayusho na ni blaza, anamwambia kabisa we Sallam miayusho. Nilimkanda kwa sababu eti hi yule blaza vipi? Alileta miayusho yule, alimletea miayusho bi mkubwa, na nilimkanda kwa sababu alimletea miayusho bi mkubwa.
Ilikuwaje mpaka akawa miayusho? Bi mkubwa wako wewe.
Kuna kauli kidogo zisivuke mipaka. Yani tuongee sisi wenyewe.
Alikuwa akiwasiliana yeye na mamako?
Hapana, nafikiri kutana pale pale BASATA. Aliongea kauli fulani za kimiayusho.
Alisemaje?
Salamu, afu aliongea miayusho, yani maza kaja kuniambia akasema we nani? Sasa mbona mimi bro namheshimu sana huyu? Mbona anakuwa anavuka mipaka? Unajua sisi tumefundishwa kwamba heshimu kila lika, ila mtu mwenye lika lolote asikuvuke mipaka.
Na stories za wewe kila lika, sure.
Sisi tumefundishwa hivyo.
Sure.
Unabutua dakika moja dakika mbili. Vingine vitafuata kwa sababu nimekuheshimu. Kuna vitu kaja kumwambia bi mkubwa wangu, mimi nimekaa nikafikiria nikasema huyu ataingia kwenye 18 kama sio 17. Na nishakutana naye mara mbili mara tatu. Sina shida naye. Ila na shida maneno yake aliongea.
Alisemaje hayo maneno?
Na hichi kwa hiyo mimi nikikwambia mtu na shida naye, na shida naye ile kwamba wewe una shida na mimi kutokana na 1 2 3.
Ni machafu.
Sio kwa sababu wewe ni mtu mzima, ni kwa sababu wewe umezingua.
Na hadi sasa hivi bado una shida naye.
Una mdomo, yani hana mdomo mzuri, ana mdomo mchafu bro, ana mdomo mchafu bro.
Ndio. Nakuelewa.
SK ana mdomo mchafu. So ukifika kipindi mtu unamheshimu, unataka uweke mipaka.
Sure.
Wewe mtu mzima, mimi mtoto mdogo, eka mipaka bro. Nikikuvukia mpaka wako utasema huyu vipi huyu? Ni kwa sababu umefanya nini? Umevuka mpaka wangu.
Nakuelewa.